Maombi ndiyo njia pekee kubwa ya kuonyesha upendo wako kwa Mungu. Sadaka haionyeshi upendo wako kwa Mungu. Iko hivi, unaweza ukatoa bila kupenda, ila hauwezi ukapenda afu usitoe. Unaweza ukatoa bila kupenda, ila hauwezi ukapenda ukaacha kutoa. Na ndio maana Mungu mwenyewe anasema Mungu hupenda wale watoao kwa moyo. God loves a cheerful giver. Neno kwa moyo ni cheerful giver. Anasema yule ambaye anatoa kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kushangilia, anajisikia furaha ndani yake kupenda. Kwa hiyo ndio maana Mungu hadanganywi na kile unachompa, kwa sababu kabla hajapokea unachompa anaangalia moyo uliokitoa, ulichotoa. Kwa hiyo maombi ndiyo njia mojawapo kubwa ya kudhihirisha upendo wako kwa Mungu, sababu yale maombi yanakutengenezea mazingira ya fellowship, ya kuwa na mahusiano. Hauwezi ukakaa kwenye maombi afu usiwe na mahusiano na Mungu, haiwezekani. Labda wewe unaomba kwa kutumia mwili bila roho yako kuhusika, ila kama roho yako inahusika kwa vyovyote vile, hata kama unaona kuna ugumu ugumu, ukifanya kwa mwendelezo ndani ya mwezi mzima, miezi miwili mfululizo, utajikuta ghafla kuna namna mahusiano yako na Mungu yanaanza kujengeka, hata kama wewe hujui yanajengekaje. Mwanzoni wakati unaanza unaweza kuona mambo magumu sana, kuomba ni kazi sana, kuomba ni shida, unakaa unatazama, mbona hasidi hata sijui naombea nini. Hamna shida, wewe endelea kukaa hapo hapo, endelea kukaa hapo hapo na kujipush, jilazimishe, jilazimishe, ila kadri unavyozidi kujilazimisha utakuta from nowhere tu kuna namna unaanza kutengeneza mahusiano, na ukianza kwenye maombi utakuwa unaenda kwenye maombi kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu. Ndio maana Wakristo wengi wakiwa hawana shida hawaombagi, akikutana na shida ndio anaomba. Na ndio maana maombi mengi yanakuwa hajibiki, kwa sababu unaenda kuomba sio kwa sababu unampenda Mungu, ni kwa sababu tu umekutana na shida. Na kwa nini hajibiki? Kwa sababu unaenda kuomba huku una pressure, kuna tatizo lipo limekubana, kuna changamoto ipo imekubana, unatafutia jibu la haraka. Kwa ukiomba unaomba kama zimamoto, ule utulivu wa ndani unakuwa haupo. Lakini kama una mahusiano yako na Mungu mazuri, hata kama kuna shida imetokea, kuna namna yumo ndani yako, kuna namna unafeel, kuna namna mnawasiliana, kuna namna mnaongea, kuna namna fulani ambayo haielezeki, ila utajua. Kitu kimoja hapo kitakachokuonyesha kwamba mtu huyu anaomba au haombi au kuombea jambo fulani ni pale ambapo changamoto ikitokea, mtu ataanza kusema badala ya kuombea. Kutoka sura ya 14, wakati Musa anatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, ghafla mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma jeshi la Farao linakuja. Angalia kilichotokea. Wana wa Israeli wote wakaanza kupiga kelele, wanarau Musa, umetuleta hapa tuangamie hivi na hivi na hivi na hivi. Musa akasemaje? Nyie tulieni, mtaona mkono wa Bwana. Ah, mnaoona hapa hamtaona tena. Biblia inasemaje? Musa akageuka akamlilia Mungu. Mungu akamwambia Musa, usinilie mimi, nyosha mkono wako juu. Alimpa jibu pale pale. Tofauti na Musa alikuwa ni nini? Mahusiano. Musa alikuwa anajua namna ya kutafuta jawabu kwenye changamoto, wao walikuwa hawajui. Ndio maana neno la Mungu linasema Musa alizijua njia za Mungu, wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu. Kwa wana wa Israeli walikuwa wanajua matendo ya Mungu tu, ila njia za Mungu hazijui. Musa alikuwa anazijua njia za Mungu na alikuwa anajua matendo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ana mahusiano. Kwa akitaka kuona tendo fulani la kimungu, anajua namna ya kulifanya litokee. Maana sema alizijua njia za Mungu, wao wakajua matendo ya Mungu. Kwa Musa alikuwa anajua hapa nikitaka hiki kitu najua njia ya kufanya. Ndio maana aliwaambia hawa mnaowaona wana wa Israeli hamtawaona. Alijuaje? Alikuwa anajua namna ya kutengeneza ili itokee. Mungu alikuwa amemwambia kwamba mkifika pale nitapasua bahari ya Shamu watamezwa, hakumwambia. Ila akasema hawa mnaowaona hamtaona tena. Na Mungu akatengeneza namna, ikatengenezwa na hawakuonekana tena. Alipofika mbele wakina Kora wakamgeukia, wakataka kumpiga mawe. Musa akawaambia tulieni, hawa watu wakiendelea kuwa hai, na akawaambia wasipouawa kwa njia ambayo ni ya ajabu na haijawahi kutokea, mimi sikuitwa na Bwana. Kitu gani kilitokea? Ardhi ilipasuka pale pale. Kitu hakijawahi kutokea, ilipasuka pale pale na ikawameza wote wakiwa hai, na wale waliobaki moto ukashuka ukawaua. Aliwaambia kabla. Alijuaje? Alikuwa akitamka kitu anajua namna ya kukitengeneza ili kitokee, sababu anazijua njia za Mungu. Kutokea kwenye nini? Kutoka kwenye mahusiano.